Hivi tukiendelea kuifuatilia DERBY ya KARIAKOO ambayo itakwenda kucheza siku ya kesho, ngao ya hisani Young Africans dhidi ya Simba Sports. Ni mechi ambayo itakwenda kufungua lile pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi hiyo inakutanisha miamba miwili ya soka nchini Tanzania, ama Kurwa na Doto, ambapo kila mmoja amefanya usajili wake kwa namna ambavyo alikuwa akiangalia mahitaji ya nani anahitajika katika kikosi na kile ambacho kocha anakitaka. Kwa upande wa Simba Sports, kocha wao ni Zoran Maki, lakini kwa upande wa Young Africans ni yule yule ambaye alifanikisha wao kuchukua mataji matatu msimu huu. Kocha Nasreddine Nabi ndio bado anaiongoza jahazi hilo la Young Africans. Kesho majira ya saa 1 kamili jioni tutakwenda kucheza mchezo huo, na nani ataamua kuondoka na ngao hiyo ya hisani? Msimu uliopita Young Africans, Fiston Mayele aliamua kuwapa furaha wananchi mara tu baada ya kufunga goli lake la kwanza akiwa katika ardhi ya Tanzania akiwa na uzi wa Young Africans. Msimu huu ni Aziz Ki, Okwa, Okra na wengineo wengi waliosajiliwa katika vilabu hivi viwili. Tusikie kutoka kwa GHALIB Mzinga, yeye kwa upande wake namna alivyoona vikosi vyote, lakini tathmini yake. Ni mtu ambaye tulifanya naye mahojiano mara kadhaa akizungumzia Simba usajili wao, Young Africans usajili wao, pamoja na kipindi cha maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Karibu, mimi ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jafet wa Mipango. Gharib, habari yako?
Alhamdulillah, mambo.
Safi, uko poa?
Nashukuru mzima.
Dabi hapa mwanangu.
Hii hapa imefika.
Tulichokuwa tunakisubiri sana ni kuona miamba hii ya soka inaenda kukutana mara baada ya kipindi kirefu, ile FA kuisha, lakini usajili uliofanyika, maandalizi ya msimu mpya. Tumezishuhudia timu hizi kwenye mechi zao za kirafiki dhidi ya Vipers, Young Africans wakipoteza, Simba dhidi ya St George wakibuka na ushindi. Tupe tathmini yako kuelekea katika mchezo huu.
Of course, dabi haitabiriki. Bado ni mechi ngumu. Dabi ni mechi ambayo sometimes haina uhalisia. Lakini inategemea pia na ugumu wa hizo club. Zipo dabi ambazo unaweza kuzitabiri kwa rahisi tu. Kwa mfano Torino anapokutana na Juventus ni mechi rahisi, lakini kuna dabi ya Bavarians kati ya Bayern Munich na FC Augsburg ni mechi rahisi kuitabiri, lakini dabi kwenye mazingira kama haya ya Simba na Yanga, kwa maana klabu zote zinafanana kiwasifu kwa asilimia kubwa, ni mechi ambayo huwezi kuitabiri kwa haraka. Imeshatuonyesha maajabu mara kadhaa. Hii inapokuwa nzuri, bado anaweza kumfunga yule ambaye anaonekana kuwa dhaifu, amini akapoteza kwa timu ambayo ni dhaifu, lakini yule dhaifu sometimes anamfunga mkubwa kwenye hii DERBY ya KARIAKOO. Nafikiri dabi nyingine zote ambazo zenye hadhi kama hii ya KARIAKOO. Pengine naweza kuona kama dabi kama iongelewi sana kwenye kile kiwango kwa sababu vikosi vyote viwili kama mashabiki hawajaridhika kwa pande zote mbili. Young Africans tumeona katika mechi yao dhidi ya Vipers, mechi ya wiki ya Mwananchi, walicheza wakapoteza. Kiwango cha timu hakikuwa bora kama ambavyo tumezoea kuiona Young Africans ambayo ilimaliza ligi msimu uliopita kwa anacheza vizuri sana, lakini story ilikuwa tofauti katika ule mchezo. Kwa hiyo mashabiki kama wana hofu hivi, Yanga yetu inatutia wasiwasi. Lakini Simba msimu uliopita wali drop kiwango, hawakucheza vizuri, lakini nyuma hapo ilikuwa ni Simba ambayo hakuna mpinzani anatamani kukutana nayo. Msimu huu wamesajili wachezaji wengi wenye qualities, wenye profile kubwa, wamewaleta kwenye kikosi. Mashabiki wote wa Simba waliamini kwamba Simba hii pengine ni zaidi ya ile ya misimu miwili iliyopita. Yaani achana hii ya msimu uliopita hapa nyuma, ni zaidi ya ile ya misimu miwili iliyopita hapo nyuma. Ni zaidi ya ile ambayo ilikuwa ina dominate mpira wa Tanzania hapo nyuma kutokana na aina ya signings ambazo wamezifanya na wasifu wa wachezaji ambao wako nao. Lakini tumeona mechi yao dhidi ya St George walishinda, but hakuwa mchezo mzuri. Yaani sio ile Simba ambayo tumezoea kuiona huko nyuma ambayo ina dominate au kucheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka mashabiki wenyewe pia wameingia na hofu kwamba kweli hii Simba tunaiona iko hivi, lakini inatosha hii kwenda nayo huku, wachezaji ni wakubwa, wachezaji ni wazuri, inatosha kweli? Kwa hiyo kuna hayo mashaka kwa kila upande. Hakuna ambaye anajiamini mpaka sasa hivi. Kuna ile picha ya nje mtu anaweza kuonesha kwamba bwana tunawafunga nyinyi, hivi na hivi, lakini kwenye picha ya ndani unaona kila mshabiki ana hofu na timu yake. Hamna mshabiki mwenye amani na timu yake. Hiyo ndio sehemu kubwa ambayo naiangalia kwenye kuelekea katika hii dabi. Kwa nini haijawa na msisimko wa kiwango hiko ambacho pengine tumezoea kuona huko nyuma inavyokuwa.
Mechi hizi huwa kama ni za visasi. Young Africans msimu huu amemfunga Yanga, mara mwisho ilikuwa ni FA Faisal aliwafunga, lakini Simba nao wanatamani kufanya hivyo. Pengine unaona wachezaji wa kigeni wakienda kufanya kile ambacho hata mashabiki wanatamani kitokee.
Naamini hii mechi kwa unajua hizi timu zote mbili Zimefanya pre-season ambayo kama matokeo yake kama bado hayajaanza kuclick, hatujaanza kuona. Nafikiri pia kwa sababu ya ufupi wa pre-season. Licha ya Young Africans kuwa hapa Simba Misri, lakini bado hatujaona test ya pre-season nzuri, hatujaona na timu zikicheza vizuri. Kuelekea katika mchezo huu bado nafikiri muda haujatosha kuiona Simba nzuri zaidi, kuiona Yanga nzuri zaidi, bado haujatosha. Kwa hiyo unakutana katika mchezo huu ikiwa timu zote ziko unga, zinaelekea katika huo ubora. Sasa hilo swali lako la msingi, kwa maana aina ya wachezaji ambao wamesajili na kisasi, ndo kitachagiza ubora wa hii dabi, kwa maana kwamba upande mwingine wa shilingi, achana na mbinu nyingi ambazo utaziona uwanjani za makocha. Ubora wa upande wa pili, wachezaji watacheza kwa spirit, kwa sababu wachezaji wa Simba hao wametufunga mara ya mwisho, wanaamini hivyo, kwa watapambana. Wachezaji wa Yanga hao tuliwafunga mara ya mwisho, kwa watataka kupambana tena ili kuwafunga. Kwa hiyo ni upande mmoja ambao inatokana pia na mentality ya wachezaji, na upande wa pili ni upande wa qualities. Mechi hii pengine itaenda kuamuliwa na qualities ya wachezaji ambao wapo. Unajua hizi timu zimesajili wachezaji wenye profile kubwa mno. Sasa ukishakuwa na profile kubwa sometimes hauchezi vizuri lakini unapata matokeo. Rejea mchezo wa Simba dhidi ya St George. Ulikuwa mchezo wenye qualities. Yaani qualities ndizo zimeamua matokeo. Sio kama walicheza vizuri, hapana, ila wana Kibu Dennis ambaye ana uwezo wa kuforce likatokea jambo, wana Augustine Okrah ambaye ile goli la Kibu Dennis linafungwa, yeye ndo alianzisha movement ile. Kaitolea mbali mpira, akapitisha pasi moja hatari. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja anaamua. Kwa hiyo ukiangalia collectively hauoni kama Simba anacheza vizuri sana. Young Africans hauoni kama anacheza vizuri sana. Lakini ukienda kwenye mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji ambao wanaweza kudecide hiyo mechi, mambo yakawa mazuri. Mechi ya Young Africans dhidi ya Vipers, nilikuwa namuona Stephane Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anacheza na jukwaa. Anaonekana na kitu mguuni kwake, lakini anataka kupiga kila passes, anataka kupokea mpira aoneshe kuwa aliimbwa sana, unajua ile ile na ile ambacho naamini technical bench wameona. Wataambia, "Hey brother, this is a business. Hii ni Simba na Yanga. Hapa mambo yako ya kucheza na jukwaa hapa achana nayo. Tupate kwanza ushindi." Ndio atamtengeneza hivyo yule mchezaji. Simba sikuona hayo mambo. Yaani sikuona mchezaji hata mmoja ambaye alikuwa anajaribu kuonesha vitu vyake binafsi vya kusherehesha jukwaa. Lakini Aziz Ki nilikuwa namuona anafanya aina hiyo ya business. So kama wachezaji wa Yanga wote na quality zao wataamua kustand pamoja kwamba shatengenezwa kwenye morale, wako smart na uwezo wao kila mmoja binafsi, wanaweza kwenda kuidecide mechi the same na upande wa Simba pia hivyo hivyo.
Mbali na quality za wachezaji hawa kigeni ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki katika dabi ya Tanzania, yani Simba na Yanga, tunafahamu kwamba ni dabi ambayo inakuwa na pressure. Vipi ile performance, unaweza kushuhudia ladha halisi ya vile ambavyo vipo katika miguu yao?
Of course tutaona, na hawa wachezaji wajua sio wachezaji wadogo, wameshacheza mechi nyingi kubwa. Tuanze upande gani? Tuanze upande wa Young Africans, sio? Young Africans wamesajili Aziz Ki Stefan, ameshacheza mechi nyingi kubwa za sampuli hii ya dabi, ikiwemo dabi ya Abidjan kati ya ASEC Mimosas dhidi ya African Sport. Yeah, ni dabi kubwa Ivory Coast, dabi kubwa sana Abidjan. Amecheza, anajua test ya dabi, si ndio? Ingawaje kuna tofauti ya dabi hiyo na hii, anajua test ya dabi. Ukija kwa mchezaji mwingine Lazarus Kambole ambaye hatakuwepo, si ndio? Kambole hatakuwepo, lakini na yeye angekuwepo hapo tungesema amecheza Soweto dabi, dabi bora zaidi kuliko hii ya Simba na Yanga. Utanisaidia wengine maana sahau mimi kidogo. Wamesajili Joyce Lomalisa Mutambala, si ndio? Ni mchezaji mkubwa, amecheza dabi ya Kinshasa kati ya Daring Club Motema Pembe dhidi ya AS Vita Club. Hiyo ndio dabi ya Kinshasa. Mazembe na Vita Club ni mechi kubwa, lakini sio dabi. Mazembe wapinzani wao wa karibu ni Saint Louis Lupopo. Kwa hiyo hiyo dabi naye ameicheza na amecheza mechi nyingi kubwa. Mwingine umeniambia Bigirimana. Of course Bigirimana ana story tofauti kidogo. Lakini mwingine Young Africans Bernard, of course ya pressure anaijua.
Ni Morrison ambaye tayari
Ukienda kwa Simba wana Mohamed Ouattara, wana huyu Augustine Okrah ambao wote wamecheza miongoni mwa dabi bora East African Central ambayo ni dabi ya Sudan, Omdurman, kati ya Al Hilal na El Merreikh. Wamecheza, wanafahamu test yake iko vipi. Mwingine ambaye amemsajili kwenye kikosi chao Nelson Okwa, tokea Rivers United. Rivers kule mimi sijui dabi yao na nani. Rivers, no, I don't know. Kwa hiyo Yes, Moses Phiri.
Moses Phiri ambaye
Sema hivyo. Sema.
Moses Phiri.
Moses Phiri. Zanaco. Zanaco Wana big matches nyingi. Nafikiri mechi yao dhidi ya Zesco ndo mechi kubwa zaidi, kwa sababu zote ni taasisi za serikali. Hii ya umeme, hii ni benki. Kwa hiyo mechi zao pia zinakuwa kubwa, kwa wameshapata testi za namna hiyo na wachezaji wengine kadha wa kadha. Sasa ukishaona wachezaji wa namna hiyo ambao wana profile wameshacheza hizo dabi kubwa, hawana ile pressure. Yani hawastuki sana wanapokuwa uwanjani. So naamini ni wachezaji ambao upya wa wachezaji hauwatishi kutokana na wasifu wao ambao wako nao, wanaweza wakahandle hiyo situation kwa pande zote mbili. Wa Yanga tumekaunti hapo na baadhi ya Wasimba pia tumekaunti.
Kwa tafsiri hiyo sasa, kesho tutegemee mchezo wa aina gani, na kama kuna magoli yatakuwa ni zaidi ya mangapi, kwa sababu kila timu iko vizuri?
Hiyo sasa kazi ya Sheikh Yahya. Lakini mi naamini ni yani hapana, yani kama kuna dabi ambayo nashindwa kuitabiri hata kidogo ni hii hapo. Yani sipatii picha kwa sababu timu zote haziko vizuri kiuchezaji. Haziko vizuri, tumeona haziko vizuri, na sio kwa ajili sio wao. Pre-season ambao wamepata ni pre-season fupi, wachezaji wengi wapya, alafu unapata pre-season fupi, wana struggle, kwa hiyo wanahitaji muda at least waanze kutengeneza kikosi. Unajua sometimes inatokea, inawezekana kuwa na wachezaji wengi wapya na bado timu ika click ikacheza vizuri.
Pengine mtihani upo kwenye timu gani? Kwa sababu Nabi yeye tayari anajua wachezaji hawa, pengine naweza nikaweka hawa ambao nimetoka nao msimu huu wote wakati wa matokeo. Huku kwa Zoran vipi, ambaye amekuta kikosi na akasajili?
Pre-season unataka kutengeneza fitness pia, achana tu na muunganiko. Hiyo fitness wanayo au wachezaji? Ndio swali ambalo unaweza kujiuliza. Inawezekana yeye pia ana faida hiyo Nabi, kwa sababu kikosi chake kwa asilimia kubwa yuko nacho. Kile kikosi ambacho kimempa ubingwa kikawa unbeaten. Anaweza kaanzia humo humo. Lakini kwa Simba wachezaji wao ambao walikuwa nao last season baadhi wameondoka muhimu, lakini hata wale ambao wapo still ambao wapya wameingia sio wa kuweka bench. Yani hakuna namna ya kumweka Augustine Okrah aanzie bench, useme niende na kikosi changu kile kile, hapana. Kwa wataanza wakina Okrah na wengine wengine kina Nelson, of course natarajia kuona kile kikosi ambacho kilianza before kinaweza kikaanza, labda maingizo mapya anaweza kawa Shomari Aishi Manula kama atoka amepona. Mimi sijaangalia press leo, kwa hiyo sijajua, ila hayo ndio maeneo ambayo naona wanaweza wakaanza hivyo. Mbele anaweza kaanza Kiombo yule yule, au sometimes anaweza kaanza na yule mzungu sawa, Djordjevic, inaweza ikawa hivyo, au John Bocco anaweza kaanza hivyo, lakini pengine Nabi ana advantage ya kikosi kuliko Simba, but when it comes qualities, Simba kwa mchezaji mmoja mmoja naona na qualities nyingi sana kuliko kwa Nabi.
Shukrani sana Ghalib.
Asante sana.